Naibu Waziri wa TAMISEMI Seleman Jafo ametoa wito kwa halmashauri za miji nchini kuangalia upya vyanzo vya mapato katika halmashauri hizo ili kutimiza lengo la kutengeneza madawati kwa shule takriban 10,000 zinazokabiliwa na upungufu wa madawati. Akijibu maswali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri huyo amesema hatua hiyo itawawezesha watoto wengi kupata fursa za kukalia madawati shuleni, huku serikali ikiendelea kuandaa walimu wa kutosha ili kufundisha madarasa ya awali kwa shule za msingi. Kwa upande wake, waziri wa wizara hiyo George Simbachawene amesema kuwa serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, hususan wanafunzi wa shule za awali.
Wa shule ndiyo hiyo hiyo itumie katika kuendesha na mahitaji ya wale watoto wa awali, ingawa tunafahamu serikali kwamba mahitaji ya watoto wa awali ni maalum sana. Jitihada kubwa itakayokuwa inafanyika tu ni kuona namna gani tutaongeza hii bajeti, lakini pia kutafuta facilities kwa ajili ya watoto hawa awali, kwa sababu namna yao ya ufundishaji ni tofauti na hawa wengine. Sasa nichukue nafasi hii tu kuwaomba walimu wakuu wa shule na maafisa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya kuhakikisha kwamba hawatenganishi zionekane kwamba kuna shule ya awali na shule ya msingi inaanzia darasa la kwanza. Hii shule ni moja, na ndio maana hata walimu wake ni wale wale.